Mto unahatarisha mamba, unahatarisha boko, huo mto. Kwa hiyo ukienda kule kama muda wa masika wa kifuku ndo una hatari zaidi. Unaweza kusema afadhali masika kama sasa hivi.
Bonde lenyewe hilo lina matope kama kifuku, ukitembeza mguu hivi unazama, ana ndoo kichwani.
Wanawake hawa wanapata shida. Ile dhana ambayo tunazungumzia tumtue mwanamke ndoo kichwani, hapa Mnyangara haipo katika jimbo la Mchinga, ni shida na ni shida tupu.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye akiwa kama mwanamama anajua adha ya matatizo ya wananchi wa Tanzania. Sisi wizara yetu ya maji ametupatia bilioni 680 kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kutatua tatizo la maji, lakini pia ametuongezea bilioni 207. Nataka niwaambie wataalamu wetu wa maji, twendeni tukafanye kazi, tutoke maofisini. Injinia hapimwi kwa kukaa ofisini na kuchezea kompyuta, anapimwa kwa wananchi kupata huduma ya maji safi na salama. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutafanya kazi usiku na mchana. Hapa tumekuja kwa hali hii tuloiona hapa, watu hawahitaji maneno, wanachotaka ni nini? Maji. Hatutaki bla bla maneno. Sasa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, wewe hapa ndo wizara upo na wewe ndo katibu mkuu, mpigie simu katibu mkuu alete milioni 200 ya haraka kazi iweze kuanza, na huu mradi nitakuja kuuzindua mimi mwenyewe. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutafanya kazi usiku na mchana, na niwaombe ndugu zangu wataalamu wetu na wale ambao watautekeleza huu mradi, fedha tunazozileta hapa si za kuja kuzichezea na kuzila. Nataka niwaambie, ukishiba wewe chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji. Tutashughulikiana ipasavyo.
Sijui nisemeje, kwa sababu mimi nikiangalia ndio chanzo kabisa cha kijiji cha Mnyangara. Toka mwaka 74 mimi ndio nimehamia hapa uwanjani tu, lakini leo tumesubutu kumuona waziri. Kwanza Mama Salma, hongera sana. Ni mara yetu ya kwanza kumuona mgeni mkubwa kama huyu. Sisi tulikuwa tunaona mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini waziri.